Taa hii ni kali kuliko maneno nayokusudia kuzungumza. Nitajitahidi kuvumilia kidogo. Naona kuna mtu ananisaidia kidogo kupunguza ukali wa taa hii. Ndugu wakuu wa asasi zote mliohudhuria hapa, MCT, yuko makamu wa mwenyekiti hapa, yuko katibu mtendaji, yuko mtendaji mkuu wa Umoja wa Press Clubs za Tanzania, yuko Mheshimiwa Judge mstaafu Mlay na wengine wote ambao mmehudhuria katika tafrija ya leo. Naomba kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa kualikwa kuja hapa kufanya kazi ya mgeni rasmi. Mwaka jana nilipewa tuzo ya Lifetime Achievement. Mwaka huu nimealikwa kuwa mgeni rasmi, na yote haya mawili yanathibitisha jambo moja, na ni kwamba ni ishara kwamba mimi sasa ni mzee, kwa sababu Lifetime Achievement mara nyingi huwa wanapewa watu ambao wenzao inawezekana wamewaona wakahesabu miaka yao, halafu wakawatazama wakati wanapiga hatua barabarani, wakaanza kuwahesabia miaka kwamba huyu bwana huyu inawezekana tusiwe naye kwa muda mrefu. Na kwa kuwa katika ujana wake hakuweza kuleta kazi yenye ubora wa kutosha kupata zawadi, basi tumpe zawadi yoyote ile kabla hajaondoka. Na ndio ikaanzishwa Lifetime Achievements, sio hapa tu, katika BAFTA mnajua ya Uingereza, katika Oscars kule Hollywood na kwingineko, Emmy Awards, huwa wanapatikana watu kama hao. Kama huyu bwana hajaleta kazi tukaiangalia, tukaipima, tukamshindanisha na wenzake na akaibuka mshindi, lakini ni mzuri mzuri huyu, na tukicheza cheza hapa ataondoka huyu. Sasa ataanza kufanya posthumous recognition ambayo wakati mwingine inakuwa ngumu kidogo. Na nakubali kuwa mzee, kwa sababu hata ungejitahidi namna gani, au uzee mwisho chalinze, utakuja tu uzee. Kwa nakubali kuwa mzee katika jamii hii ya waandishi wa habari, na labda katika jamii pana zaidi kuliko tasnia ya uandishi wa habari. Lakini kukubali kwangu kuwa mzee na kuitwa mzee hakukulazimishwa na mtu yeyote. Mimi mwenyewe najihisi kwamba nimeanza kuzeeka. Nimewalea watoto wengi katika tasnia hii, wako wengi ambao nimejaribu kuwafundisha uandishi wa habari na mambo mengine, sio tu uandishi wa habari, na nakubali kwa hiyo kuwa mzee. Lakini nakataa kuwa mzee ambaye anajifanya bubu, kipofu, kiziwi, asiye na kumbukumbu za historia na mapokeo ya jamii yake. Na ndiyo maana nimekubali. Mimi nilikuwa Ethiopia, nilipata habari kwamba kuna shughuli hii na nimealikwa kuwa mgeni rasmi, nikafunga safari haraka haraka kutoka Ethiopia, nimerudi leo mchana saa 7, na nikakimbia katika barabara zilizojaa magari yaliyosongamana na mvua zilizokithiri ili niweze kufika hapa. Kwa kawaida kazi hii hufanywa na mwakilishi wa dola, afu mtu mkubwa sana. Na wanaanza kwa kumuita mheshimiwa, halafu wanaweka na vyeo vingine, mara ni daktari, huko kwao alikuwa ni chifu na au ni shehe au ni alhaji. Lakini mimi ni mwanahabari tu wa kawaida ambaye nimetunukiwa hii zawadi ya kuwa Lifetime Achiever mwaka jana tu. Nashukuru sana kwa kunipa heshima hii ambayo si ya kawaida. Ugeni rasmi wangu niliozoea ni katika shule za chekechea, sana sana shule za primary, na huwa nakwenda kuzungumza na watoto wadogo, kuwapa mawaidha ya kuwa wajasiri, wa kweli, wasioogopa mtu hata kama na madaraka namna gani. Lakini leo nimepata ugeni rasmi ambao kwa kweli ni mkubwa kidogo, wa juu sana. Nawashukuru ni nyote, hasa MCT na washiriki wenu kwa kunipa nafasi hii. Niwapongezeni MCT na wenzenu ambao mmekuwa mkishirikiana nao kwa kazi hii kwa muda wote huu na kazi kubwa mliofanya wakati wote. Nimewahi kushiriki katika mchakato wa kuwapata washindi katika fani mbalimbali chini ya uongozi wa MCT, na nimeona jinsi ambavyo kazi hii ni ngumu sana, kama alivyosema ndugu yangu Valerie, inatakiwa ujitoe kweli kweli bila malipo yoyote. Labda pale ofisini kwa Kajubi huwa kuna korosho na juice zenye sukari nyingi sana, huweza kunywa kama una matatizo ya kisukari. Lakini nawapongeza wote walishiriki katika kazi hii. Ni kazi kubwa sana, kwa sababu ni kazi ambayo inakupima wewe mwenyewe uadilifu wako. Baadhi ya watu wanaoleta kazi zao ni watu unawajua. Je, kujuana kwako na watu hao kutakufanya uache maadili, uache vigezo ili kumshabikia mtu na kumpa tuzo ambayo labda hastahili, na kuikubali kazi ambayo labda ni substandard, haitoshelezi vigezo. Kwa hiyo wakati wote unakuwa katika mtihani mgumu sana. Na nimekuwa juzi majuzi tu, yuko ndugu Maharage Chande hapa, alinipa heshima ya kwenda kuwakilisha wenzangu katika mashindano ya Afrika kuamua nani ameandika insha nzuri sana au amechora picha nzuri sana kuelezea umuhimu wa satellite na jinsi gani zitakavyosaidia katika maendeleo ya Afrika huko tunakokwenda. Na nilikuwa miongoni mwa majaji kama 7 hivi kutoka Afrika nzima na mama moja astronaut wa Kifaransa. Na nakumbuka jinsi ilivyokuwa ngumu mjini Lagos kupata picha ile poster na kupata essay insha iliyo bora. Wakati mwingine tunakaa mpaka saa 8 usiku bila kulala kwa sababu ya kutaka kuwa wa kweli kwa nafsi zetu kwamba hii kazi inastahili kweli kuwa ya kwanza na hii ya pili na hii ya tatu. Kwa hiyo nashukuru sana wote walioshiriki katika mchakato huu kwa kazi hiyo ambayo inahitaji umahiri na busara na hekima katika kuamua. Ni ujaji mkubwa sana, kwa sababu ni zaidi ya kuhukumu kwamba huyu kafanya kosa la wizi, kwa sababu kitu kilichoibwa kinaonekana, au huyu kaua kwa sababu maiti ipo na silaha iliyotumika inaonekana. Lakini kusema kwamba hii kazi ni bora kuliko hii inahitaji uwezo mwingine wa zaidi kuliko ambao anahitaji jaji. Samahani Jaji Mlai, lakini huo ndio ukweli. Vile vile nawapongeza wanahabari walioshiriki katika tuzo hizi za mwaka huu na kwa wanahabari kwa ujumla waliojitokeza kufanya kazi yao kwa umahiri mkubwa, kwa weledi mkubwa zaidi. Lengo hapa, kama alivyosema Valerie, ni kushindanisha, kulinganisha ubora wa kazi, kupimana, kufunzana, na katika shughuli yote hiyo kutiana shime ili kazi yetu izidi kuwa bora kadri tunavyokwenda mbele mwaka hadi mwaka. Waliofaulu watakaotajwa baadaye kupata tuzo na wapongezeni.
Lakini si mwisho, kwa sababu kilicho bora zaidi leo kinawezekana bado hakitoshi. Kwa Kiingereza, sometimes the best may not be good enough. Wasiofaulu wasikate tamaa nao, wadurusu kazi za waliofaulu, wajione jinsi gani wanafanana hizo kazi ambazo zimefaulu, na waongeze juhudi, hatimaye naamini watafanikiwa. Na watafanikiwa, na ikiwa watafanikiwa watakuwa wametusaidia sana kujenga nguvu na ubora wa tasnia ya uanahabari katika fani zote za uandishi wa habari, utangazaji na television. Changamoto ni nyingi, na baadhi ya hizi changamoto ni zetu sisi wenyewe. Ya kwanza kabisa naiona, amezungumza Valerie, na sitarudia maneno ya Valerie, mmeyasikiliza vizuri, nitaongezea pale ambapo nadhani kwamba panahitaji kushadidiwa kidogo. Kwanza ni kutoichukulia shughuli ya uandishi wa habari na wanahabari kama shughuli muhimu katika jamii. Nimepata katika maisha yangu kukutana na mama niliyesoma naye shule zamani, inawezekana alikuwa rafiki yangu, ana binti yake ambaye kashindwa mtihani wa kidato cha 4 au cha 6, ananiletea anasema, nenda kajaribu katika waandishi wa habari watakuchukua tu wao. Lakini si kweli. Tasnia ya uanahabari si tasnia ya watu ambao wameshindwa katika masomo yao kukimbilia huko wakidhani kwamba hii ni kazi rahisi. Si kazi rahisi. Hii ni shughuli muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwa sababu ni tasnia ambayo inatoa nafasi kwa wanajamii kukusanyika, kuwasiliana, kubadilishana mawazo, kuondosha tofauti zilizoko baina yao, kupanga namna gani ya kuleta maendeleo makubwa zaidi. Sasa hiyo haiwezi kufanywa na watu ambao walishindwa kwenda shule. Haiwezekani hata kidogo. Kinyume chake ni shughuli ya weledi, ya ujuzi na umahiri mkubwa sana wa kujua kitu, vitu na mambo na shughuli na matokeo na michakato ambayo labda wanajamii wengine hawana nia ya kuyajua. Huwa nasema wakati mwingi kwamba mwandishi wa habari ni yule aliye mahiri kujiingiza katika mambo ambayo binafsi hayamhusu. Hayamhusu. Kwamba mtu ameiba hela ya serikali, kwani ya baba yako hiyo? Lakini unasema kwamba ameiba hela ambayo ingeweza kwenda kusaidia watoto wanaokufa kwa malaria vijijini, au ingesaidia kupunguza umasikini kwa kuwajengea wananchi uwezo wa kujifanyia shughuli zao. Kwa hiyo hiyo inanihusu kwa namna hiyo. Mimi hainihusu, hainiumizi binafsi, lakini naumiza taifa hili, jamii hii. Kwa hiyo inanihusu na nimeijua na nitaitangaza na nitamfichua huyu, lazima akamatwe, aende ashtakiwe, na hatimaye akikutwa na matatizo aende jela. Hiyo ndio kazi ya waandishi wa habari. Shughuli haikuhusu binafsi, haikuumizi wewe binafsi, lakini naumiza jamii, na wewe unasema mimi nitaifanyia kazi. Kwa ni kazi ambayo lazima ifanywe kwa umakini mkubwa, ifanywe na watu wanaojua na wanaotafuta kujua wakati wote. Na katika kutafuta hii, tujue kwamba tunafanyia kazi watu ambao labda baadhi yao wanajua kuliko sisi. Kwa hiyo tuheshimu, na kwa kweli wakati mwingine tuogope. Nikiandika kitu cha hovyo, ni watu wangapi watakisoma wanaojua kuliko mimi na wataniona mimi ni mpuuzi, kwa sababu Si kwa sababu wewe uko katika shughuli ya uandishi wa habari, kwa hiyo unajua kuliko wote. Hapana, kuna watu ambao wanajua na hilo unaloliandikia wana labda uzoefu wa moja kwa moja na wanajua kwamba unachoandika ni upuuzi, hujafanya utafiti wala hujaelewa tatizo lililoko pale ni lipi. Kwa hiyo tusome. Kazi ya kwanza ya mwanahabari ni kusoma. Hii kuandika na kutangaza ni kazi ya baadaye kabisa, jioni saa 12:30, saa 1 jioni ndio unaanza kuandika na kutangaza. Lakini siku nzima unasoma, unajifunza na unasoma siku zote. Kwa hiyo tusome, tusikilize, tuangalie, tujifunze kwa wenzetu. Hata vitu vidogo vidogo kama matamshi madogo madogo ya majina ya watu au majina ya sehemu. Nilikuwa nasikiliza nadhani miezi miwili iliyopita radio inatangaza kuhusu klabu ya mpira ya Watford, alafu mtangazaji anasema kwamba iko barabara ya Vikarage. Nataka kusema Vicarage. Vicarage Road, anaandika, anasema, anatangaza ni barabara ya Vikarage. Nikawa najiuliza kama kula maharage labda, lakini sio chande hapa. Ha? Na haya mambo unayajua kwa kusikiliza wenzako. Jambo lolote ambalo huwa linasemwa utajifunza kulisema kwa kusikiliza wanaojua kulisema. Ndiyo maana lugha ya mama mtoto ni kwa kumsikiliza mama yake akisema ile lugha, mwisho anaipatia. Lakini lugha ya kuandika lazima uwe umeisoma, na kitabu ndio rafiki mkuu wa mwanahabari. Lakini wanahabari wengi wa Tanzania, kama wanajamii walio wengi wa Tanzania, ni Boko Haram. Tunaona kabisa kama vile ni tunafanya kama Boko Haram tu, kitabu haramu. Ukimwona mtu ana kitabu, anabeba kitabu, unamuuliza vipi, unajiandaa kwa mtihani? Sana sana tumeingia Facebook, lakini kama ninavyosema, Facebook si kitabu, ni mtandao tu wa porojo porojo nyingi tu na marafiki feki. Unapolazimishwa to like, eti naomba unilike, na mimi na uzee huu na sura yangu mbaya, nataka watu wanilike na mimi. Lakini katika uandishi na utangazaji na uenezaji wa habari, tujihadhari na vitu vya kijinga kijinga tunavyofanya, kama vichwa vya maneno, kuwasha moto. Profesa Shivji kawasha moto chuo kikuu, fulani kawasha moto Kinondoni, mwingine kawasha moto Mbezi Beach. Tukiachana na mioto, tunaanza na mtikisiko, atikisa Morogoro, arudi na arejea na siri nzito moyoni, unajuaje? Au bwana fulani katika kesi hii tena yuko bado mahakamani, au unaandika hapa hachomoki. Unajuaje hachomoki? Na kuna watu wengi tumeandika kwamba hawachomoki, kila wiki wanaandika hawachomoki, wanachomoka tu. Kwa muhimu kuthibitisha facts. Na katika kufanya hilo tujiulize ni kwa nini Kiswahili hakina neno lake kueleza fact. Nimegoogle juzi Kiingereza cha Kiswahili cha fact ni nini? Nikaambiwa ni ukweli. Si kweli. Tujali sana takwimu. Amezungumza Bi Valerie hapa. Takwimu zinatuambia nini? Watu, busara za kawaida tu zinasema kwamba kwa mwandishi wa Tanzania akishaona tarakimu ina nini zile zinaitwa nini? Digits 7.
anapata kizunguzungu. Kwa hiyo anaweza kusema barabara hii ambayo ni barabara kubwa na itachukua miaka 3 kujenga, itagharimu shilingi 243. Full stop. Tunaogopa tarakimu. Mimi nitawaambia ni ukweli, shuleni nilikuwa kilaza katika masuala ya hesabu, kilaza kabisa, wa mwisho darasani. Na mwalimu akaniambia, do you want to read Shakespeare instead of doing mathematics? I said, yes, if I may. Sema, go ahead, read Shakespeare. Kwa nikajiendea kusoma Shakespeare, lakini nikaisoma vizuri vile vile. Lakini je, nyinyi ambao mmesoma mahesabu, kwa nini mnaogopa statistics katika media na kuzisoma na kuzielewa na kuzieleza kwa wasomaji wenu au watazamaji wenu au wasikilizaji wenu? MCT walifanya kazi miaka michache iliyopita ya kumpata mtaalamu anaitwa Karim Hirji, akaandika kitabu kinaitwa Statistics in Media, ndio kusema takwimu ndani ya vyombo vya habari. Akaandika kitabu kizuri, kinaelimisha, kinafurahisha, kinaburudisha kusoma mambo aliyoandika mle ndani, kwamba ile meli, mojawapo ya meli zilizozama hapa zikienda au zikitoka Zanzibar, sikumbuki, nadhani moja ilikuwa ni Spice Islander na nyingine ilikuwa nini. Ukisoma magazeti yetu utadhani kwamba katika majanga makuu ya baharini yaliyotokea duniani katika historia pamoja na Titanic, imo vile vile Spice Islander. Kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunajiandikia tu hovyo, watu hawajui wanaandika nini. Ni wale waliopanda ile, walioabiri ile meli, au ni wale waliokata tiketi na waliweza kuabiri ile meli au hawakuweza kuabiri. Katika hao waliozama ni wangapi waliokolewa na wangapi waliopolewa miili yao wakiwa wamekufa, na ni wangapi waliopotea kabisa hawajulikani walikokwenda. Yote hayo yamechanganywa kama mseto. Sasa kazi iliyofanywa na MCT kukitoa kitabu hicho, na mimi nadhani niliandikia review au utangulizi. Nani mhariri, ni wangapi wahariri wamechukua kitabu hiki na wanacho ofisini kwao na wanakifanyia kazi, na waandishi wao wameambiwa wajaribu kukisoma kujielimisha. Mitandao ya kijamii imeshamiri sana, ambayo imetupa uhuru mkubwa sana kwa wananchi walio wengi ambao hawakuajiriwa kama waandishi wa habari katika taasisi yoyote ile kuweza kuwasiliana na kupeana taarifa. Lakini je, ni madhara gani ambayo tunaweza kuyaona kwamba mitandao ya jamii inatuletea? Zamani tulikuwa tukipiga kelele kwamba katika magazeti na katika redio zetu na katika televisheni zetu tunatangaza, tunaonyesha, tunaandika mambo ambayo hayafai kwa mtu ambaye hajapewa onyo. Mtu kajinyonga, kajitundika mtini, eti mpiga picha anakwenda anapiga picha, analenga kabisa pale kamba ilipokaza na shingo ilipovunjika, ndio anapiga, eti anaonyesha uhalisia wa mambo. Halafu naweka kwenye gazeti, kabla hujampa mtu onyo anaona hiyo. Au mtu anakwenda kwenye mahala ambapo kuna basi limepata ajali na mili imezagaa barabarani na damu na viungo vilivyovunjika, anapiga, anachukua video, anaonyesha kwenye television. Na mimi nawauliza, 9/11 Marekani wamekufa watu zaidi ya 3,000. Nani aliona maiti moja akaweza kuitambua hii ni maiti ya Bwana Ali bin Sultan? Hakuna. Kwani wewe unadhani mpiga picha bora kuliko wale watu waliokuwa New York? Si ujinga tu. Heshimuni watu na sensitivities zao. Wakati mwingine huyu aliyepata na majanga ni mtu ambaye ana familia yake, na familia haijaelezwa kwamba huyu mtu amepata matatizo kama haya.
Na mitandao ya kijamii itakuja sasa kutufanya yale mambo ambayo tulikuwa tukiyazungumza miaka 10 iliyopita sasa yanafanyika kwa urahisi zaidi, kwa sababu yanafanyika kwa kificho. Watu wanaandika vitu ambavyo hawawezi kuandika majina yao na kukubali kwamba ni wao wameandika. Ndiyo maana bila hata ya kukubaliana na anachofanya, mimi nadhani Mange Kimambi ni jasiri sema jina langu hili, ubini wangu huu, na mimi hii nimeandika mimi, penda usinipende. Sasa tungeitumia mitandao ya jamii kwa njia hiyo, ili tuseme hili ninalosema si kwa sababu natumia urahisi wa mitandao ya jamii, si kwa ajili ya kutaka kujificha, ila kwa urahisi wa access. Lakini kufanya kitu kaandika mambo, na hasa mambo yanayozungumza watu wengine, halafu kaogopa kuweka jina lako, ni kwamba unajua unafanya kosa na wewe ni mwoga, hutaki kuwajibika, kwa sababu ufichoni maovu hutendeka na uongo na uonevu hufanyika kwa urahisi zaidi. Na mtakuwa mmesoma habari Marekani, watu wanaofanya bullying kupitia Facebook mpaka watoto wadogo wa miaka 15, 16 wanajinyonga kwa sababu wametangazwa vibaya na wabaya zao. Hii ni yetu, yako mengi lakini Valerie ameshayazungumza. Hayo ni yetu, yako ndani yetu, yako ndani ya uwezo wetu, na tunaweza kushughulika nayo na kuyaondoa ama kuyapunguza kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini ziko changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu, na hizi zinaungana hizi ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kutuumiza bado. Moja kubwa ni wakuu hasa wa serikali kutotaka siri zao zijulikane, wakati hizi siri wanazofanya ni siri kuu, ni muhimu kwa taifa na jamii kujua. Siri ya mtu binafsi naamini lazima ihifadhiwe. Kwa mfano mimi na siri yangu, nikiwa nimelala chumbani na mke wangu huwa nakoroma sana. Inakuhusu nini wewe? Kukoroma kwangu kunafanya madhara gani katika taifa hili? Hakuna madhara yote kwa jamii na hakuna faida ya kutoa siri hiyo kwa jamii kwa sababu tu wewe una privileged position ya kuweza kunisikia nikikoroma. Lakini kama ni jambo ambalo linahusu taifa na ambalo linaweza kuiumiza jamii, kuweka usiri usiokuwa na maana ni kupalilia shamba kuu la ufisadi na matendo ya jinai. Kwa sababu serikali, kwa bahati mbaya, lakini huu ni ukweli, ndicho kituo kikuu cha ufisadi dunia nzima. Wala msidhani kwamba mnyie hapa Tanzania na ufisadi wote, ni vijisenti kama alivyosema, ni vijisenti vidogo vidogo, lakini dunia nzima serikali ndio kituo kikuu cha ufisadi, kwa sababu maamuzi makuu, miradi mikubwa, zabuni nzito na malipo ya mafedha mengi na rushwa kubwa hufanyika ndani ya serikali au baina ya watu ndani ya serikali na watu nje ya serikali katika asasi nyingine, kwa usiri mkubwa sana. Ili kuficha hayo, vyombo vya usalama hutumika kuwalinda wakuu wenye madudu yao ili asijulikane. Na hii ni aina fulani ya ubinafsishaji na utumizi wa vyombo vya dola, kwa sababu anaiba sio serikali, ni mtu anajulikana, ni mkurugenzi katika idara fulani, fedha zimepotea, watu wanakwenda kuuliza maswali, wanafunguliwa polisi, wapigeni hao waandishi wa habari, vunja kamera zao, kwa kumlinda mtu mmoja ambaye anaiumiza serikali na anaiumiza jamii Vyombo vya dola vinafanya kazi binafsi ya usalama wa huyo mtu mmoja ambaye ni fisadi. Ndiyo maana kama huna kitu kinaitwa whistleblower katika jamii yako, na waandishi wa habari, wanahabari ndio whistleblowers wakubwa wakati wote. Watu watakaosoma juu ya Watergate watajua Woodward na Carl, sikumbuki ni Carl nani yule, Bob Woodward, na ambao walifichua yale mali, walikuwa ni waandishi wa habari. Tunajua sasa hivi tunaona mfano kwamba penye uficho mkubwa hatimaye kuna hatari ya state capture. Wanaingia wahuni, wahuni tu, wahuni wa kawaida, wanawanunua wakuu wa serikali wawili watatu wenye madaraka makubwa, hatimaye ile dola yote inakamatwa na watu wawili watatu, familia moja. Inaitwa state capture, mnaijua, iko hapa hapa chini hapa kwa Bwana Jacob Z Zuma. Na katika kujaribu kuficha maovu kama haya, wakuu ndani ya serikali watavipendelea vyombo ambavyo viko chini ya mamlaka yao, kwa sababu wanawateua wakurugenzi, wanawateua wakuu wa vyombo, wanateuliwa na serikali ambayo ina mambo ya kuficha, na hivyo vyombo vinapewa ruzuku ya serikali na haviandiki lolote dhidi ya serikali, hata kama wanaviona hivi, hata ukiwaonyesha ukashikia bango hii ile, hawaoni. Na ndiyo maana nasema, na nimesema hili tangu muda mrefu, kwamba si sawa kwa chombo kama TBC kumilikiwa na serikali. Ni chombo ambacho kinaendeshwa kwa fedha za walipa kodi, lakini serikali inajipa mamlaka ya kumteua mkurugenzi. Asipofanya kazi aliyotumwa na wakuu wa serikali, labda ni mtu mmoja au watu wawili, anaondolewa na kwa mwingine ili aweze kulinda maslahi ya watu binafsi waliomo serikalini. Na kwa maana hiyo, kama maslahi yanalindwa hapo ni ya watu waliomo serikalini, the government of the day, kwa sasa hivi vile vile ni maslahi ya CCM. Taarifa ambayo inaichongea CCM kwa wananchi haitapita TBC hata kama ni ya kweli, wala Daily News. Naona siku nyingine wanafurukuta furukuta. Nawapenda sana Daily News, ndio nilikuanzia mimi, lakini naona kama ni chombo cha propaganda tu. Na ndio maana nasema kwamba ni kosa kubwa kwa serikali kusema au kuonyesha dalili ya kutaka kusema au kuenenda kama vile inasema matangazo yake yatakwenda katika vyombo vya serikali vya habari na si katika vyombo binafsi, kwa sababu vyombo binafsi kama walipa kodi wengine vinachangia hizo fedha zinazokwenda katika matangazo yanakwenda katika vyombo vya serikali na vyombo vya chama tawala, na hiyo si haki, ni dhulma. Lakini labda tusikandie sana, sema kukandia serikali. Uhuru wa tasnia ya habari na kupeana mawasiliano na kuelimishana na kukosoana na kukanyana na kuonyana unaweza vile vile ukagandamizwa na watu binafsi ambao wana maslahi makubwa sana ya kibiashara na ambao nao wana madhambi yao na hawataki madhambi hayo yajulikane. Kwa hiyo wanaajiri watu katika vyombo vya habari kwa makusudi kabisa ya kuzuia habari zao zisitoke nje, na hao mnawajua. Na kwa njia hii wanahabari wanatishwa ama wananunuliwa ama vyombo vya habari vinaanzishwa kabisa kwa makusudi mazima ya kuhakikisha kwamba mimi Jenerali Ulimwengu na shughuli zangu ambazo nataka nizilinde zisijulikane. Jingine ni vitendo vya ukatili. Ukatili tu, too simple. Brutality. Brutality. Vipigo, mauaji, uharibifu wa vifaa na vitendea kazi, kukamatwa wanahabari na kupotezwa kwa muda bila kuwa na sababu yoyote, ambavyo vinazua hofu. Wanasema Wafaransa wanakufanyia wewe kitu, alafu wanasema c'est pour encourager les autres, ni kuwatia moyo wengine, kuwatia moyo wengine waone ulichofanyiwa wewe waogope. Kwa hiyo encourager, yani wana encourage wengine waogope. Ni expression ambayo inatisha kidogo, kwamba unatiwa moyo ili uogope. Tukumbuke yaliyompata Daudi Mwangosi na majanga yaliyopata wengine, na tuienzi kafara waliotoa hawa. Sasa hivi tuna nafasi muhimu ya wasanii kama wana mawasiliano. Wenyewe huwa wanasema mimi msanii, kioo cha jamii, madarubini kali ninaona mbali. Ni kweli. Utenzi, wimbo, ubeti, mchoro, katuni hueleza kisichoelezeka kwa maneno makavu, kwa sababu ujumbe wenyewe hubebwa ndani ya burudani na ni njia laini ya kupenyeza maono. Kwa hiyo inakuwa very effective kuliko mimi hapa naweza nikazungumza kwa masaa 5 yajayo, lakini akija mtu mmoja tu hapa akapiga ngoma zake hapa akasema hey, twafa na sheria mtandao, inakwenda moja kwa moja. Watu wanacheza dansi, lakini wanaondoka na ujumbe, na ujumbe huu unabebwa na burudani huwa hausahauliki. Na ujumbe huo wa aina hiyo unaopenyezwa kwa njia hiyo huwa na umuhimu mkubwa zaidi katika jamii zilizozibwa pumzi na ambamo vyombo vya habari vya kimapokeo traditional vimekatazwa kufanya kazi yake sawa sawa. Lakini sasa tumepata uzoefu mwingine, ni kwamba hata hao wakitaka kuimba hayo wanayofanyiwa kwamba si sawa, wanakamatwa, wanapigwa, mpaka bwana mkubwa aseme waacheni waimbe, ila waongeze kidogo, warekebishe kidogo. Sana bwana mkubwa anakuwa ni mtunzi wa nyimbo sasa. Sasa nini kifanyike kati yetu, vyombo vya habari, serikali, wanahabari kwa ujumla, vyombo vya usalama na jamii pana? Kwanza tuulize swali, kama sote tunasema tunajenga nyumba moja, yawaje twagombea fito? Jibu lake kuu ni kwamba ni dhahiri kwamba baadhi tunajenga na wengine tunabomoa. Sasa tutafute basi mwafaka, tutafute modus operandi. Kila moja ya asisi hizi, serikali, vyombo vya usalama, tasnia ya habari, ifanye kazi yake kwa kufata masharti ya kazi zao, na tupunguze tabia ya watu kutaka kufanya kazi za watu wengine, polisi kuwa wanahabari, ripota kuwa polisi, mhariri kuwa hakimu, na watu kujitungia sheria. Serikali itoe maelekezo yaliyo wazi na yanayoendana na haki za msingi za binadamu, na ikataze wanausalama kuwapiga wanahabari Kwani ni nadra sana kumkuta mwanahabari alibeba kamera zito akifanya fujo. Mimi sijawahi kuona. Na ile kamera zito ile alafu unafanya fujo, utafanyaje? Inabidi uweke chini ukafanye fujo alafu uje kulibeba tena ndio uondoke. Si kweli kwamba wanahabari ndio wanaanzisha fujo, wanafanya kazi yao, na mara nyingi polisi na wanausalama wengine wanawapiga kwa sababu hawataki kile wanachokirekodi kionekane kwa jamii. Na kama kuna makatazo ambayo yanaelezeka na yanapaswa kuelezwa, basi wanahabari waambiwe namna ya kufanya kazi ni hivi na hivi na hivi. Tumeona mara nyingi kama kuna press, kuna scramble, kunakuwa na kizimba cha wanahabari wanakaa mle, wanaambia usitoke humu. Sasa pale shauri yako, kama dona yako kidogo utasukuma kando, lakini unasukuma na wanahabari wenzako, sio polisi. Vyombo vya usalama vifunzwe vyema juu ya majukumu yao, jinsi ya kuheshimu haki za binadamu, na waandishi wafahamishwe juu ya mipaka halali iliyopo na jinsi wanavyoweza kutimiza majukumu yao bila kubughudhiwa wala kuumizwa. Kampeni ziendelee, ziendeshwe na ziendelee kupinga mateso, unyanyasaji na kuumizwa kwa waandishi wa habari. Wanahabari waweke kumbukumbu sahihi na kamili za wanausalama waliowashambulia, wahakiki kiwango cha madhara walioyapata wanahabari, na pale inapofaa wawashitaki waliowaumiza na wadai fedha nyingi kama fidia. Tufanye kidogo litigation. Sio unadundwa alafu unasema bwana wale polisi nitafanyaje bwana, wana nguvu bwana, wameshika mpini. Shika huo mpini, nenda mahakamani. Mahakama inaweza kuwa na matatizo yake, lakini tumeona tayari kwamba kuna mahakimu na majaji feki, lakini kuna mahakimu na majaji ambao wanajali haki za binadamu. Kwa jaribu, ukishindwa kata rufaa, lakini usiruhusu mtu ambaye anakuonea ajiendee tu. Wanahabari wajenge mshikamano mkubwa zaidi, wajue madhila wanayoyapata hayatokei kwa bahati mbaya, bali ndivyo mfumo wa aina hii na mifumo yote ya aina hii inavyofanya kazi. Na jamii isiwe ya watazamaji wakati haki zake zinavurugwa. Medani ya habari si medani ya wanahabari, ni medani, ni uwanja wa wanajamii kukutana katika medani ya habari. Ni kama vile unavyokuwa unaendesha mgahawa. Yule mwendesha mgahawa sio anakwenda kula pale, kile chakula kujitengenezea yeye, anakitengeneza kwa ajili ya walaji wanaokuja kutoka katika mtaa au katika mji au katika kijiji. Kwa hiyo ni medani ya jamii kukutana. Ile space inayotengenezwa na vyombo vya habari na tasnia ya vyombo vya habari ni space ambayo inawekwa pale kwa ajili ya wanajamii, na wala uhuru tunaozungumzia wa vyombo vya habari si uhuru wa wahariri na waandishi wao kujiandikia na kujitangazia wanavyotaka. Hapana, ni uhuru wa wananchi. Tungetumia neno ambalo lina connotation za kidini, lakini naogopa. Ni mahala pa kucommunion, wanajamii kucommunion, kuwa pamoja, kubadilishana mawazo, kujenga hoja kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa jamii kwa ujumla. Si uwanja wa waandishi wa habari na wahariri wao. Mwisho, tukumbushane tasnia ya habari kwamba tasnia ya habari na mawasiliano ni ya kipekee kabisa. Kwanza, inamhusu kila mtu, kwa maana kila mtu anayo haki ya kutafuta, kupokea na kupeleka habari kama Haki yake ya kibinadamu. Na hii tunagombana nayo kwa sababu sheria mpya ya huduma za habari inakataa hii, inasema lazima uandikishwe. Bwana mkubwa sasa Harrison Mwakyembe lazima akuangalie aseme, wewe unafaa kuwa mwandishi wa habari, wewe hufai. Tunaikataa hiyo na ndio maana tuko mahakamani. Pili, mawasiliano na kupeana habari ni haki iliyokurubiana kabisa na haki kuu za maisha, haki kama ya kula na kuvuta hewa ya oxygen. Kuna haki nyingi ambazo kuzipata na kuweza kuzitumia lazima uwe na uhuru wa habari na mawasiliano. Kama huwezi hata kusema kwamba una njaa, nani atajua kwamba una njaa na unahitaji chakula? Na asubuhi tunapoamkiana habari ya leo mzee, tunakuwa tunaitikia ile shauku ya kupewa na kupata habari za wenzetu ili tujue ni nini kimetokea kwao. Kwa hiyo tukiendelea hivi tunavyokwenda, itafika mahala ukikutwa mjini unamuuliza mwenzako habari za leo, atakwambia una cheti cha kuwa mwandishi wa habari wewe. Tatu, jamii inayosigina uhuru wa habari na mawasiliano inapandikiza mbegu za usiri, na hiyo ni silaha wanayoitumia mafisadi, wezi, wanyang'anyi, wazandiki na madikteta. Nne, kwa mujibu wa Profesa Amartya Sen, ni profesa wa Kihindi, jamii inayojali na kulinda uhuru wa habari na mawasiliano inakuwa na uwezo mkubwa wa kujua majanga yanayoinyemelea kama vile njaa, kwa sababu wanahabari na wanajamii kwa ujumla wanao uhuru wa kuambizana kile wanachokiona kikiwa bado kiko mbali. Early warning. Tano, jamii yenye watawala wanaosema kwamba atakayesema kuna njaa atakuwa anajifukuza kazi mwenyewe ni jamii inayoendeshwa na majahil wasiojua kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sita, tukumbuke kwamba katika historia ya dunia hii kilichokuwa haramu jana leo ndiyo dogma. Saba, tunatakiwa sote tusikilize hoja za wenzetu hata kama hatukubaliani na hoja hizo. Tuige msemo wa mwanafalsafa wa Kifaransa ambaye jina lake moja na majina mengi sana, sitaki kuwachosha, karne ya 18 aliyeitwa Voltaire, aliyesema hivi: mimi sikubaliana hata kidogo na hilo unalosema, lakini niko tayari kufa nikitetea haki yako ya kusema hivyo unavyosema. Unataka uungwana kuzidi hapo, utapata wapi? Unasema mimi sikubali kabisa, sikubali, lakini haki yako ya kulisema hilo jambo unalolisema, mimi nitakufa nikitetea hiyo. Nane, uungwana ni kumtetea mnyonge, kwani mwenye mabavu anao uwezo wa kujitetea mwenyewe au hata kununua haki. Kwa hiyo always, in case of doubt, side with the underdog. The others don't need you. Tisa, kati ya utii kwa mwenye nguvu na uaminifu kwa maadili ya msingi, chagua uaminifu, kwani maadili yana maisha marefu. Lakini huyo mwenye mabavu leo atakufa kesho au kesho kutwa, maadili hayafi. Mwisho, 10. Mimi si kasisi wala shehe na wala si muumini mzuri wa hizi itikadi za kidini, zilinipitia kando kidogo, Lakini naamini katika mafunzo mawili ya dini mbili kuu za nchi hii, ningeweza nikaleta mifano mingine ya Buddha, ya Shinto, ya Zarathustra wa Irani, wa Persia wa zamani. La kwanza ni lile la Bwana Yesu au tunamuita sisi Isa bin Mariam, Mpalestina ambaye tunamkumbuka kwa mafunzo yake. Alitufundisha kuwa tuwatendee wengine kama ambavyo tungependa watutendee na sisi. Ukiwa mwanahabari, ukiwa mkuu wa serikali, ukiwa askari polisi, hili ni muhimu. La pili fundisho ni ile dhana ya Waislamu ya munkar. Munkar tunaandika ovyo ovyo katika magazeti yetu, nadhani akapandisha munkar, ujinga kabisa. Mtu hapandishi munkar. Munkar ni jambo au kitendo kiovu. Na mafundisho ya Kiislamu yanasema hivi: ukiona jambo ovu linatendeka, liondoe kwa mkono wako mwenyewe. La huwezi, kwa sababu analitenda labda ana nguvu kuliko wewe, ana mabavu, ana uwezo mkubwa juu yako, likemee. Sema kwa sauti, hapana, hii si sawa. Lakini inawezekana hata kukemea kwa ni kugumu na huwezi kukemea, unaogopa, basi nuna. Na watu wanakuona wajue kwamba wewe umenuna kwa sababu jambo hili halikukupendeza. Na hii yote ni shughuli ya waandishi wa habari na wanahabari kwa ujumla. Nimemaliza.